Karibu tena ndugu msikilizaji, mtazamaji kwenye akaunti yetu channel ambayo inaitwa Samuel Tz. Leo hii tunazungumzia tamthilia ya Dunia ambapo mwanamke mvumilivu anayejituma na jina lake anaitwa Cindy amewahi kuolewa na wanaume lakini wote hawakuwa na maana yoyote kwenye maisha yake, ambapo aliolewa na Mudi Muzungu anayejulikana kwa jina la Chapombe. Mwisho wa siku akaachana kutokana na kwamba alikuwa ni mwanaume ambaye hana malengo. Baada ya kudai talaka, akaamua kuishi na kijana mwingine ambaye anajiita ni Chachi Boy Amani, lakini naye pia hakuwa na maana yoyote kwenye maisha yake. Alikuwa ni mwanaume ambaye hajielewi, mwanaume ambaye hajui nini anachokitaka, mwanaume ambaye hawezi kujua thamani ya mwanamke, ni mwanaume ambaye hajui anaelekea wapi. Cindy akaamua kuachana naye. Sasa baada ya kuachana naye, tunafahamu fikra kwamba alimwambia, mimi kwa sasa dini yangu ni pesa, mahusiano yangu ni pesa. Kwa sasa sina dini, kwa sasa sitaki mapenzi. Leo hii tunamwona yuko na kijana mmoja ambaye anahitaji mwanamke wa kufanya naye malengo. Lakini sasa kama tunavyojua, Cindy mwenyewe anadai kwamba wanaume wote anawajua, na isitoshe ni kweli amewahi kuishi na wanaume wengi tofauti tofauti, lakini wote hakuna mwanaume ambaye amewahi kuwa mtu wa maana kwenye maisha yake. Sasa huyu kijana hapa kweli si amejichanganya kutokana na kwamba yeye anahitaji mwanamke wa kufanya malengo naye, lakini tunajua kwamba Cindy yeye hataki mwanaume, hataki mapenzi, yani anachokitaka tu ni mtu anayempa taarifa au kazi za kufanya biashara. Je, huyu kijana yeye mwenyewe mbona kama wameanza mahusiano ya biashara wakati huyu kijana anahitaji mwanamke wa kufanya naye malengo? Drop comment yako hapo. Wanafamilia wa Samuel Tz wapo na kukupa comment na like pia. Tunaendelea na jambo la pili. Siku zote wanasema kwamba mwanamke mjinga huvunja ndoa yake na mikono yake. Sasa hapa tunavyoona Violet kashaanza kuwa na kiburi. Tangu alivyoanza kupata michepuko, ameshaanza kuwa na kiburi mbele ya mumewe, anajisahau kiasi kwamba anahisi anaongea na mdogo wake. Kwa sasa anamuongelesha kwa kiburi, kwa kejeli, sasa hivi hamheshimu. Sasa nitakunoa ubongo hapo kati. Violet ameanza kuvaa nguo ambazo zitamfanya mumewe avunjiwe heshima. Violet ameanza kuwa mwanamke ambaye haambiliki na yoyote na hasikii chochote. Je, hapa nyuma kidogo ndoa ilikuwa kama imevurugika na aliyesababisha haya yote ni Violet. Kwa sasa yale yaliyopita yamejirudia tena. Je, vipi kuhusu Mati ambaye anathamini uwepo wa mumewe, ambaye anathamini hisia za mumewe, ambaye anajali kila kitu kuhusu mumewe? Je, ataishia kuwa mchepuko au yeye ndo anaenda kuwa mkewe wa halali? Drop comment hapo. Wanafamilia wa Samuel Tz watakupa comment na kukupa like. Tunaendelea na jambo la tatu hapa. Leo hii ni furaha kubwa sana kati ya Manyanya na Matilda, na nadhani kila mtu hapa amefurahia kweli kweli. Ni furaha kubwa sana mno. Mati amepewa sumu, lakini Ameweza kuokolewa maisha yake pamoja na kiumbe chake alichokibeba tumboni mwake. Kwa sasa tunaiona furaha kubwa sana. Tena inaonyesha dhahiri kwamba Manyanya hawezi kumrudia Vai kutokana na kwamba Vai hana heshima kwa mumewe. Anamvunjia heshima muda wowote. Kwa sasa haambiliki, hasikii chochote. Je, mbona kama mambo yanaenda kwa mazito sana? Kwa sasa anavaa nguo za kuvutia wanaume wote barabarani. Je, endapo Manyanya akigundua kwamba Violet ana wanaume wengi tofauti tofauti ambao wanadeti nao, mbona hapa inaenda kuwa tamu sana? Violet atafukuzwa na kupewa talaka. Matilda ndiye atakayeingia kwenye ndoa rasmi. Mambo yamezidi kuwa mazito sana, lakini tu siku zote wanasema kwamba kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Leo hii Kase aliyekuwa anataka kumuua Mati na kiumbe alichokuwa amekibeba tumboni mwake, tunaona kwamba mambo yamezidi kuwa magumu sana kwake yeye. Leo hii Kase amekamatwa na afande na akamwambia hivi, kaa chini maana uko chini ya ulinzi. Kumbuka hapo siku kadhaa zilizopita nilikwambia kwamba Kase ametaka mwenyewe kuota moto, lakini hakujua kwamba Manyanya ni moto wa kuotea mbali. Kama nilivyokuambia, Manyanya ni mwanasheria mkubwa, pia ana uwezo mkubwa wa kuweza kupeleleza kitu na kupata majibu yake kwa haraka. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, leo hii Kase amekamatwa, yupo mikononi, yupo chini ya ulinzi. Kwa sasa nafikiria, sijui kama na wewe ndo unavyofikiria. Je, atawezaje kushinda hii kesi ingawa kila alichokifanya kinaonyesha dhahiri kwamba mhusika ni yeye? Je, Tony ambaye ameamua kufanya kazi na Kase, yeye hatakamatwa kama mhalifu? Dondosha comment hapo. Wanafamilia wa Samuel Tizi wapo kukuangalia.